Naitwa Elisha Samo, katibu wa Mheshimiwa Mbunge Michael Kembaki, jimbo la Tarime mjini. Tuko hapa leo kwa ajili ya vikao vya waendesha bajaji kama walivyomwalika mbunge, na kwa wameomba ufadhili kutoka kwa mbunge wa kuendesha vikao vyao, na mbunge akawa ameniagiza kuja hapa kwa ajili ya kumwakilisha, na ufadhili wote walioomba mbunge ameutoa, na kiujumla wamefurahi waendesha bajaji na ushirikiano wao kuonyesha pamoja na ofisi ya mbunge. Pamoja na mambo mengi ambayo tumeweza kuyasikiliza katika semina ya leo ambayo imetolewa na BCRO kwa ajili ya kupata mikopo ya bajaji ambayo ni nafuu. Lakini pia kutoka ofisi ya mbunge tuiombe serikali ya halmashauri ya mji wa Tarime na tuishauri kama walivyodai wana changamoto ya stendi kwenye mwingiliano, waweke utaratibu mzuri ili waweze kupata stendi nzuri ambayo haina mwingiliano kati yao na watu wa magari ambao wanaingia pale stendi, kwa sababu ukizingatia sana katika mji wetu unakuwa na bajaji zimesaidia sana katika mji wetu wa Tarime kulingana na namna ambavyo walivyo na ustaarabu tena zaidi. Lakini pia niwapongeze watu wa bajaji kwa namna ambavyo wanaonyesha nidhamu ya kutosha katika mji wetu. Kwa hiyo niwaombe wote tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana, na niseme ofisi ya mbunge iko pamoja na wote na kutoa ushirikiano nao. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza waendesha bajaji kwa namna walivyojitoa juzi tarehe Jumamosi iliyopita kwa ajili ya mapokezi ya mbunge, siku anakabidhi vifaa tiba. Bajaji wote waliacha shughuli zao na wakaungana na msafara wa mbunge wao Michael Kembaki mpaka kwenye eneo la tukio, na wakati pia hotuba inatolewa walikuwepo pale. Hii ni kuonyesha kwamba wamekuwa pamoja na wameungana na mbunge na kushirikiana naye, na kama ofisi ya mbunge tunawaahidi na kuhakikishia tutakuwa pamoja nao na kushirikiana nao katika yote. Asante.
Ndugu waandishi wa habari, mimi ninaitwa Zakayo Mashamba. Nimetokea Mwanza, Mwanza ambapo ni makao makuu ya asasi ya BCRO. BCRO maana yake ni Bajaji in Community Reforms Organization, lakini ni asasi ya bajaji katika mabadiliko ya kijamii. Asasi hii imejikita sana, lengo kubwa ni kuwanufaisha wanachama wake, na inafanya kazi na madereva wa bajaji peke yake, hakuna teksi wala pikipiki, ni bajaji tu hizi za kubeba abiria. Pamoja na kufanya hizi kazi za kusimamia shughuli hizi za bajaji, wanachama wetu tukaona kwamba tuwatafutie fursa. Fursa ambazo tuliwatafutia ni kwa sababu ni namna fulani ya kuwakwamua, kwa sababu wengi ni vijana ambao ndo wanaanza maisha. Tulihakikisha tumewatafutia mikopo ya majiko ya gesi kutoka Taifa Gesi, lakini tukawatafutia fursa ya magodoro, tukawatafutia fursa ya TV na mikopo ya bajaji yenyewe. Watu wetu hawakuwa na mitaji mikubwa ya kujinunulia bajaji, lakini tukaona tukaingia mkataba na NMB, Finca pamoja na Equity. Taasisi zile za kifedha wamekubali kuwakopesha wanachama wetu. Sisi ni kama wadhamini. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwadhamini wanachama waliomo katika asasi yetu ya BCRO. Wanapokopeshwa sisi tunasimamia namna ufuatiliaji namna ya kurejesha. Mara baada ya kumaliza mkopo wake, huyu mtu anakuwa mmiliki. Atakapokuwa mmiliki sasa amekuwa si mwajiriwa tena. Kwa maana kwamba asasi itakuwa imemsababisha huyu mtu aingie kwenye kipato kingine ambacho hakukitarajia. Pamoja na hayo, sisi asasi ya BCRO tunasaidiana katika shida na raha. Ukiugua, ukipata majanga, pengine mtu anapokufa familia yake ili isisambae haraka, ili isisambae ibaki kuwepo panaitwa kwa mwanachama wetu. Tuna mchango mkubwa ambao tunauchanga katika karibia wilaya zote. Kwa mfano Mwanza, wilaya zote za Mwanza zinachanga. Ndio maana nilikuwa nawahimiza hata hapa kuna Butiama, kuna Musoma, kuna hapa Tarime. Nimewahimiza waungane pamoja ili waunganishe nguvu yao moja iwe sehemu ya mirasi mwanachama anapokuwa ameondoka.
Mikoa tulionayo mpaka sasa hivi tuna Simiyu, tuna Geita, tuna Shinyanga, tuna Musoma, Mara pamoja na Mwanza. Lakini kuna kituo bado hatujakisimika vizuri, kiko Dar es Salaam. Isipokuwa nitoe wito kwa wale ambao hawaendeshi bajaji. Kuna watu ambao wana elimu zao hawana ajira, lakini vyeti vyao wameviweka kabatini tu wanakilaumu serikali. Mambo ya kulaumu serikali yamepitwa na wakati. Huu ni muda wa kuja kuendesha bajaji ili iwe sehemu ya ajira yake, kwa sababu huku kwenye bajaji, ndugu yangu, tuna milo mitatu ya uhakika. Chai tunakunywa bila shida, chakula cha mchana tunakula bila shida, na usiku tunaenda kula na tunaweka akiba. Hii ni biashara kabisa, na tumeupiga mwingi, na tunamshukuru rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu aliruhusu na kuviamini hivi vyombo vianze biashara ya kubeba abiria.
Festo Yohana Zakaria, ni dereva bajaji hapa Tarime mjini. Changamoto tunazopitia kwenye bajaji ni pale tunapokutana na madereva wa magari, hasa madereva wa Nyamongo, wakilazimisha kuja kubeba abiria sehemu ambazo sio rasmi. Mfano, amepangiwa kubeba abiria anayetoka Nyamwaga, anatakiwa ashushiwe stendi ya Rebu, lakini wanalazimisha kuja kushushia mjini ambako sio sehemu yao rasmi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto inayosumbua pia. Lakini pia wapiga debe wa Tarime mjini wanachukua abiria, wanawafaulisha kwenda kwa abiria wa Nyamongo, ni sehemu inayopelekea ambapo mimi dereva bajaji nakosa wateja. Kwa hiyo nilikuwa naiomba halmashauri ya mji itusaidie kuelekeza madereva wa Nyamongo ambao wanatakiwa wapeleke abiria kwenye stendi ya Rebu, hatimaye bajaji ichukue ilete stendi ya mjini kwa ajili ya kuzungusha na kupeleka mapato halmashauri. Kwa sisi madereva tunapokuwa tumekosa abiria wa kutosha, inachangia kipato chetu kinakuwa chini na kusababisha sasa mahesabu inakuwa ndogo. Kwa hiyo tunaomba halmashauri itusaidie kwa ajili ya kupanga maeneo vizuri na utaratibu kae vizuri kwa ajili ya usafirishaji.
Jina naitwa Isaya Samuel, ni mwenyekiti msaidizi wa madereva bajaji wilaya ya Tarime. Kwa mimi changamoto nayoiona katika kazi yangu nayoipitia sana ni kuwa naiomba halmashauri ya mji upande wa barabara. Tunashindwa kupata ruti nyingi kwenda sehemu mbalimbali kwa sababu ya barabara. Yaani shida ni barabara. Barabara nyingi zinakuwa hazikizi vigezo na viwango vya bajaji kupita kwa sababu zina mawe. Pia niwaombe vijana wenzangu ambao ni watafutaji kama mimi ambao hawajajiunga pia huku kwetu, niwaombe tu kwamba fursa ziko nyingi, tujiajiri, tusitegemee ajira kutoka serikalini, kwa sababu hata ukiendesha pikipiki, ukiendesha bajaji pia unapata kipato ambacho kinakidhi vigezo na viwango vya kujitunza wewe. Tuache makundi mbalimbali ambayo yanaweza katuletea shida na serikali, tusigombane na serikali, tujiajiri sisi kama vijana, pamoja tunaweza.
Kwa Meshaki Oswald natoka ofisi ya mkuu wa wilaya, ndiye afisa tarafa ya Inchagi. Kwa hiyo nimemwakilisha mkuu wa wilaya hapa, amekuwa na majukumu mengi kwa sababu tuko kwenye maandalizi ya kupokea Mwenge wa Uhuru. Kama ni kufanya kazi, fanya kazi kwa utaratibu kulingana na jeshi la polisi wanachoelekeza. Lengo ni kupata manufaa ya familia yako na vizazi vijavyo, si ndio? Kwa hiyo hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini pia kuna ombi ambalo nimelipokea hapa na nitamfikishia moja kwa moja Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba mmeomba awe mlezi wenu, si ndio? Najua atalipokea hilo kwa mikono miwili. Ninavyofahamu.
Mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana tena. Nitamke tu kwa ufupi kwamba ofisi ya BCRO Tarime imefunguliwa rasmi.